Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika ilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa tuko jeti, na tukisema tuko jeti basi yamaanisha kwamba tuko barabarani au tuko karibu kufika katika jiji la Lamu, na tunaelekea Lamu, ndugu zangu watazamaji, kwa minajili ya kwenda kugawa chakula, kile chakula ambacho kilichokusanywa na group ya Al-Fuqara wal Masakin. Kwa hivyo kwa wale wote ambao walioshirikiana na grupu kama hii na ikawa ni sababu ya kuweza kukusanya takriban shilingi milioni 5, na basi tuwaambia kwamba inshallah chakula kile ambacho kimeweza kununuliwa kupitia pesa kama hiyo tunakwenda kukigawa kesho siku ya Jumapili inshallah. Kwa hivyo kwa dua zenu na bishara njema kwenu nyinyi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ata janna firdaus al-aala, na haya ni maneno yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au bishara hii imetolewa na yeye Mwenyezi Mungu alipotuambia wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumeanza safari kutoka eneo la kaunti ya Mombasa kule. Safari alhamdulillah, misukosuko barabarani kuingia, lakini alhamdulillah tumefika salama katika eneo la Mokowe na tuko majini hapa na tuko baharini, tunaelekea katika kisiwa cha Lamu. Tunatoka katika eneo hili la Mokowe tunaelekea katika kisiwa cha Lamu inshallah, na kubwa zaidi ni kutia dua. Tunaomba dua zenu inshallah, na pia kufika katika kisiwa kile salama, kutimiza lile lengo ambalo tumekuwa mmoja katika wadau katika kuhakikisha mujtama umechangia pakubwa katika kumsaidia masakini na fukara, haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na siku ya kesho inshallah, kesho Jumapili itakuwa ni zamu ya kutimiza yale malengo, kuhakikisha ile misaada yenu, ile michango yenu mliotoa inawafikia wale wahusika zaidi inshallah.
Mbona hili? Naam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.